2023 Rigathi Gachagua yeye ndo alikuwa deputy president. Alikuwa deputy president wa Ruto. Na Ruto hakukuwa katika taifa la Kenya. Ruto alikuwa ametoka ameenda shughuli za kiserikali. Na Gachagua yeye ndo alihusika kuua. Yeye ndo alikuwa anaua watu wa maandamano. Na aliua watu wengi sana. Ikiwa hiyo na ndo unaona Gachagua. Gachagua anapoenda pale kuongea mbele ya Wakenya, anaanza kusema sijui ati Gen Z, sijui wameabductiwa, sijui nini. Lazima tunafaa turudi nyuma. Turudi nyuma. Huyu Gachagua yeye saa hii ananyoshea Mheshimiwa Rais Ruto kidole. Na yeye hiyo wakati yeye ndo alikuwa anaua. Yeye ndo alikuwa anaua. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niambie Gachagua. Gachagua unafaa ukuje open kabisa. Wacha kupiga piga kona, kujificha ficha. Unaona? Wewe ndo muuaji mkubwa mwenye umeua. Kwanza umeua Wajaluo sana. Gachagua ameua Wajaluo, ameua Wajaluo. Ameua Wajaluo wengi sana. Hata mimi sioni Gachagua anaweza kuja kuongea nini mbele ya Wajaluo na Waluhya. Maana ukiangalia hiyo nini, ukiangalia opposition ilikuwa ni Wajaluo na Waluhya. Na sisi tulikuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Gachagua amehusika na mauaji ya watu kutoka Western na Nyanza. Yeye anakuja mimi nilishangaa tunaona Gachagua pia anaweza enda hata media ya Wakisii. Kwani Wakisii wamechanganyikiwa? Na hata kuna Wakisii pia walikufa hapo ndani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Gachagua, hizi mambo za kwenda kwa media unaenda kuongea ati sijui nini. Mimi nakwambia Gachagua, wewe ndo muuaji mkubwa mwenye umeua kabla useme ati Ruto ndo ameua, wewe ndo umeua. Na wewe ndo umeua kabisa. Kwa hivyo mimi wacha niseme hivi, hatutakubali ati mtu kama Gachagua anakuja kwenye media kuja kuongea mambo na mauaji na yeye ndo muuaji. Toa kilicho kwa macho yako kwanza kabla utoe kilicho kwa macho cha mwenzako. Hiyo wakati tunataka Gachagua akuja aambie wa Kenya, yeye alikuwa naibu rais. Hao watu walikuwa wanakufa, walikuwa wanakufa aje?
2023.
2023 watu wa maandamano walikuwa wanakufa aje?
Maandamano.
Maandamano ya Azimio. Wewe unafikiri hata vile, kwani unafikiri kwa nini Raila alikataa kujiunga na Gachagua kwa nini? Alikataa kujiunga na Gachagua kwa nini? Kwa sababu alijua huyu ndo mtu hata alitaka kuua Raila. Gari ya Raila ikipigwa marisasi ni nani? Si ni Gachagua. Gachagua alitaka kuua Raila. He's a killer. Kwa hivyo Gachagua asikuje hapa kuongea ati sasa ndo watu ndo Wakenya wamuhurumie. Hakuna kuhurumiwa. Hakuna kuhurumiwa. Gachagua ni muuaji mkubwa na Gachagua ni mkabila na Gachagua ni, yani Gachagua ni mbinafsi na ni mwizi mwenye ameiba mali ya Wakenya na pesa za Wakenya. So mimi ile kitu nataka niseme hivi. Hata Gachagua ukiangalia, yes alikuwa anasema ati ako na Mungiki. Huyu Gachagua tu mmoja huyu. Hiyo wakati shamba ya mama ngine ikienda kukojolewa na kukuniwa, mbuzi zikiibwa pale, Gachagua si ndo alikuwa naibu rais? Na ni Gachagua ndo alihusika kutuma magunzi. Gachagua ndo alituma magunzi waende waibe, wakunywe kwa hiyo shamba na wachome hiyo, na wachome miti yote ya mama Ngina. Unaona? Kwa hivyo Gachagua yeye ndo alihusika na hiyo mambo yote. Gachagua ndo ametaka kuua mpaka Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda Jubilee House, Gachagua yeye ndo akatuma nini? Uhuru alikuwa anapigwa matiagas, alikuwa anapigwa matiagas kama nani? Si alikuwa anapigwa matiagas Gachagua akiwa naibu rais. Kwa hivyo huyu Gachagua yeye ile kitu amekuja ni kurevenge kwa kuua. Gachagua yeye si kiongozi. Yeye ni kiongozi, yeye ni wa kuua. Yeye Gachagua hana ati kitu ati yeye anakuja hapa kuhurumia mtu. Na
Kwa hivyo inamaanisha hiyo ndio ilifanya Gachagua wamimpeach juu angeharibu nchi.
Gachagua walimwimpeach, hiyo ndo angeharibu nchi. Kwa sababu Gachagua number 1 ni mkabila. Alikuwa akiongea, anaongea kuhusu mlima peke yake. Hataki kuangalia naibu rais. Number 2, Gachagua ni muuaji. Muuaji mkubwa zaidi. Number 3, Gachagua ni mwizi. Hata uliona katika serikali ya Uhuru Kenyatta alitolewa na boxer akipelekwa DCI. Kwa nini? Alikuwa ameibia Wakenya. Kwani Uhuru angeamrisha tu waende wamshike tu hivi hivi na hana makosa?
So tukiendelea mbele hatu tukiendelea mbele, tumeona Gachagua jana kwa interview alisema President William Ruto net worth yake ni 3 trillion, ameiba pesa mingi alafu amenunua bank hapa hivi ameweka ndani hiyo pesa. So lakini hakutaja jina ya bank. So wewe kama Heart the Lion supporter wa President William Samoei Ruto, una yapi ya kusema?
Mimi wacha nikuambie. Kenye Gachagua anakuja kusema ati Mheshimiwa Rais Ruto ameiba 3 trillion. Ati kuna mahali ameweka anajua. Gachagua ndugu yake akiwa governor, huyo ndugu yake mwenye alikufa, Gachagua aliiba mabilioni ngapi? Gachagua hizi pesa zenye anatembea akirusharusha kama kumbe kumbe alizitoa wapi? Si ni zile pesa ameiba. Wakaanza, unaona Gachagua hata hii pesa yenye unaona Gachagua akimwaga mwaga kama kumbe kumbe. Hii ndo anahonga kina nani PK wakipiga nayo vipindi huko. Ni pesa ya Gachagua yenye alibia Wakenya mabilioni za pesa. Ini wakati ndugu yake akikufa akiwa governor. Hii pesa yenye unaona kina PK, hata hii magari yenye PK anaendesha magari kubwa kubwa hii. Hii mafuta inaweza toka wapi? Unaona Gachagua. Yeye anasema Ruto ako na network yake 3 trillion, sijui amenunua kitu akiweka kubanga akiweka ndani. Na Gachagua mimi nataka niseme hii pesa yenye kina PK wanazunguka na magari makubwa makubwa.
Inatoka wapi? Mbona siongelee hiyo pesa? Ninashangaa sana nikiona Gachagua anaenda kwa media kusema ati Ruto ako na 3 trillion. Ati ameficha hiyo pesa kwa banki yake. Mimi nataka nikuulize Gachagua, wewe wakati ndugu yako akiwa governor, zile mabilioni zilipotea pale. Tunaona sasa kina PK wanatembea wakizunguka na magari. Hizi pesa wanatoa wapi kama sio unawapatia? Mbona usiende kuongelea zile pesa uliiba na zenye umeiba ukiwa naibu rais? Mbona usiongelee hizo? Wewe huko unaongelea ati sijui ati 3 trillion za nani? Za Mheshimiwa Ruto. Wewe uko na ushahidi umeziona. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme hivi. Gachagua yeye ni ile amechanganyikiwa kama pati yake. Amechanganyikiwa. Gachagua akili imeharibika, ajielewi. Unaona? Na ndio unakuja unapata mimi, wacha nikwambie Gachagua, na hii ni kitu nakwambia for your information. Mimi ninapinga mambo yote yenye Gachagua alikuwa anaongea jana.